Bongo Trendy TV.
Mtazamaji wa Bongo Trendy TV, tuko na Prince Dully Sykes, ni miongoni mwa wasanii ambao back in the days bwana, kama ulikuwa unajua umeanza kuwa na masupastar wakubwa. Na historia sio ni ya kweli, nasikia wakati kwa shule tulishia form 2, right, and then kwamba wakawa nakubeza, lakini baada ya wale wenzao kufika form 4 bwana, wakawa mgeni rasmi, akasema hii Dully kwamba kupiga picha na nini, ni historia kweli?
Wakati wao wanamaliza form 4, mimi nilienda kama mgeni rasmi baada ya kuacha shule. Yaani baada ya kuacha shule wao walikuwa wananibeza barabarani, wakiniona posta wakiwa kwenye basi, mimi napita na daftari hivi, wananitupia maneno machafu. Yaani kama nimepotea na vile nini, rudi shule unahangaika na sio maisha. Lakini wakati wananiambia hivyo, mimi nilikuwa na daftari lenye mistari yangu ya ngoma zangu Julieta na ngoma zingine ambazo nimezitoa. Basi Mungu alijalia 99 nikatoka, 2000, 2001, 2001, 2002, wakati wao ndio wanamaliza form 4, mimi nilikwenda shuleni pale kama mgeni rasmi na nilienda na gari yangu. Yes.
Inspiration kwamba no matter what, watu wanakubeza kiasi gani, keep pushing.
Yes, of course. Bwana asante, naomba tuongelee kuhusu swala letu bwana leo.
Leo umefika hapa kwenye event. We ni miongoni mwa watu ambao unapenda kutoka night?
Sio sana, lakini napenda.
Sawa, pengine brother Mr. Misifa,
Naomba tuongelee hii show yenu hapa.
sawa.
Unanihoji, unafanya mahojiano vitu vingine ambavyo sijajitayarisha.
Sawa. Sawa, pengine Mr. Misifa, watu wanafahamu kwamba of course ukitembea labda ni msanii mkubwa, labda ungekuja na watu leo gangs kubwa nini kula bata kuenjoy, wewe uko peke yako.
Mimi mtoto wa Dar es Salaam na Dar es Salaam ni ya kwangu, nalindwa na watu wangu, mimi ni mtu wa watu. Mzaramo hapa hapa, babu zangu ndo wamegawa viwanja hapa kote, ukiwemo hapo tulipokuwa kimegawiwa kiwanja na babu yangu. Kwa hiyo mimi ni wa Dar es Salaam, sidhani kama naweza kutembea na kundi la watu. Mimi nina ulinzi mzuri tu.
Sawa. Pengine hii.
Inatosha bro.
Bongo Trendy TV.